Kanuni ya goli la ugenini inamfanya Lunyasi anaingiza miguu yote miwili kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Sare ya magoli 2-2 ugenini, sare ya 1-1 nyumbani. Simba anakwenda kwa faida ya sare kubwa ama ya magoli mengi aliyopata pale Levy Mwanawasa nchini Zambia. Hapa Dar es Salaam mambo ni shwari, ni furaha kwa Tanzania kwa kuingiza timu mbili kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Baada ya jana Young Africans kutangulia, leo Lunyasi amekwenda kwenye eneo ambalo amelizoea. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jackie Kivoice. Karibu tuzungumze na mwanangu Habib Othman Bigi atuambie furaha ilivyokuwa baada ya kutinga kwenye hatua ya makundi kwa mara nyingine tena.
Yeah. Mimi napenda kusema kwamba shukrani sana kwa Mwenyezi Mungu. Napenda niwape kongole wachezaji wangu wa Simba, lakini pia napenda nipongeze benchi zima la ufundi bila kusahau uongozi wa Simba Sports Club kwamba leo mnyama anatimba hatua ya makundi kama ilivyo ada, kama kawaida yetu. Wenyewe wamezoea kutuita wazee wa roborobo. Kama umezoea kutuita wazee wa roborobo, inakuwaje tushinde kuingia makundi?
Sasa
Ina maana wao jana wamevunja utepe, wamekata utepe kipindi ambacho Ally Kamwe anavaa Pampers.
miaka 25 huko. Rais wao alikuwa ameka na kwa form 1 amesema.
Sio form 1, form 1 kajikuza. Mimi naamini Engineer Hersi miaka 25 nyuma yuko darasa la 7, lika yetu tu yule. Lakini niwaambie kabisa, kipindi ambacho Ally Kamwe anavaa Pampers, Alwatan Abdulaziz hajazaliwa, Privadinho bado anasoma nasari. Yanga haijawahi kuingia hatua ya makundi klabu bingwa Afrika. Lakini mpaka leo mwanangu Kaila mwenye miaka 5 ananiuliza, kwani baba, kwani hawa Yanga wao haya mashindano ya klabu bingwa kwani wamefungiwa? Nikaambia hapana, hawajafungiwa.
Yaani anauliza mbona huku
Mbona hawa hawachezi? Wanacheza haya na Marumo. Marumo timu yenyewe nasikia naambia mwanangu usiongee sana. Hawa Yanga bado hawajakizi vigezo vya kucheza katika hatua hizi ambazo mnyama kwa kifupi wanajitafuta.
wanajitafuta yumo.
Leo wamejipata. Mimi nahesabu kwa njia ya mlango wa nyuma. Mereki yule ninamjua mimi nilompokonya Gomez. Mereki yule niliotoka naye sare kwake nikamfunga hapa, sio kukodi uwanja kwenda kucheza Rwanda. Kama ingekuwa kweli Yanga anakwenda kucheza pale Sudani, nadhani matokeo ya 2-2 aliyopata kule yasingekuwa vile ya 2-2.
Sasa
Ndio maana jana amepata ushindi wa goli moja, lakini kwamba siwezi kumpongeza, nimwambie tu kwamba Mereki ana changamoto zake, lakini kwamba yeye namuomba ashone aandae.
msimu uliopita hivyo hivyo ameenda mpaka finali, ametoa nani?
Ndio maana jana Ally Kamwe akasema hivi wamedumbukia.
Amemtoa nani? Sehemu ambapo wakubwa huwa wanadumbukia.
Ehe, yani sehemu ambayo yani kwa kifupi naweza kusema kwamba yani binadamu ameingia kwenye kisima cha mamba. Yani anaomba dua, anaomba Mungu kwamba ikiwezekana nisije nikatoka maiti.
Unatapatapa.
Kwamba unapokwenda kwanza haiwezekani Yanga kakaa grupu moja katika poti moja labda na Mamelodi, au lazima Yanga atakutana tu kama sio na Ahli, kama sio na Wydad, kama sio na Mamelodi, kama sio na mnyama, basi kuna lazima akutane na Kimamvua. Ndio maana jana Ally Kamwe alitoa angalizo, wana Yanga wasubiri waone makundi yakipangwa, yeye kama msemaji na uongozi watatoa kauli kwamba tunatoboa au vipi. Lakini wana Simba hatujazuiliwa kwamba Simba hatua ya makundi kwake ni kama sebleni tu, kwamba huwezi kufika chumbani bila ya kufika sebleni. Kama utavua viatu, kama utavulia kwenye korido, kama utasema navua chumbani, is up to you.
Unachagua wewe nyuma ya mlango.
Lakini wana Simba tunaruhusiwa kuongea kwamba hatua ya makundi kwetu sisi ni kawaida tu, kwamba hakuna mtoto yoyote anayesoma darasa la 7 wala alokuwa form 6 alowahi kuiona Yanga ikicheza hatua ya makundi. Lakini hata mtoto wa nasari kaiona Simba ikicheza hatua ya makundi klabu bingwa. Kwa nini wana Simba tusiongee? Tuache huko, narudi kwenye pointi yangu kwamba leo hapana, niwaambie wana Simba hiyo hohi hahe.
Habibu leo ni kama hohehahe hivi.
Ndio maana Ahmed Ally alisemaje, kuna uwezekano mpaka Simba inafika hatua ya nusu fainali kuna watu bado watakosa furaha, kwa sababu tumechukua ngao ya jamii ambayo tuliipoteza kule Mkwakwani Tanga, tumeirudisha katika himaya yetu, aliyakuwa kuna watu hawajaenjoy.
Eh?
Leo hii mnyama anaingia makundi, pengine sijui, mimi nimefurahi. Pengine kuna watu mimi timu Robertinho, maana mimi na Robertinho leo tumepiga tiki ya pili. Tiki ya kwanza tumechukua ngao ya jamii, tiki ya pili target ya Robertinho kwa na Simba inaingia makundi, anakwenda kujipanga kuhakikisha kwamba anapambana vipi na kundi ambalo nitapangwa. Lakini pia tuna mechi za NBC Premier League ambazo tumecheza tayari game ngapi? Game tatu. Hatujapoteza hata hii moja, tumeshinda game zote. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo atakayekwambia, kwa hiyo tulikuwa tunachuja hawa wanaopaza sauti zao kwamba Simba haifurahishwi, kweli ni wana Simba wanaiongelea vibaya, lakini kuna baadhi ya wana Simba washaanza kuongea, kuna baadhi ya waliokuwa wanaongea kuikanyagia Simba washaanza kusema kwamba wao wametumwa.
Kwa hiyo mimi na imani kwamba muda ukifika kila aliyetumwa atasema tu kwamba mimi nilitumwa.
Kuna watu washaanza kusema wametumwa.
Washaanza, kuna clip nimeona baadhi ya media wanasema kwamba walitumwa, wao ni wananchi, wamenunuliwa jezi, wanalipiwa tiketi kuja kutukana sisi. Lakini na imani mwana Simba wa kweli hawezi kuibeza Simba. Kama leo tunaongoza katika ligi tukiwa na mfungaji bora Jan Otosi Baleke akiwa na game 3 ana goli 5. Kama anatokea mtu anasema oh, Simba hainifurahishi, pengine ana stress zake za maisha. Lakini nipende kuambia wana Simba wenzangu, tumeingia hatua ya makundi kwa aggregate 3-3. Tuna goli 2 za away.
Kanuni sasa. Yaani hapo kanuni imekupitisha
Kanuni ndio ilomnyima Yanga kombe wa shirikisho.
ubingwa.
Kanuni ndio imemfanya Simba ingia hatua ya makundi.
Kanuni iendelee kuwepo wepo pia.
Kwa hiyo niwaambie hivyo hivyo wana Simba kwamba tumecheza na Power Dynamo, ligi yake haijasimama. Power Dynamo hajatafuta uwanja wa kucheza na Simba. Power Dynamo ni bingwa wa Zambia. Power Dynamo amemshinda Zesco ambao Yanga amemshindwa kumfunga hapa kwa Mkapa. Power Dynamo amemshindwa Zanaco ambaye Yanga aliharibiwa sherehe ya Yanga Day, lakini pia Power Dynamo amemshinda Nkana ambaye wana Simba alitufunga 2-1 kwao. Kwa hiyo niwaambie wasikompee maisha. Sisi tumecheza na Power Dynamo, wasilinganishe kwamba hata kama ikiwezekana Power Dynamo nadhani bado wapo Dar es Salaam. Almeleki kama wameondoka sina taarifa nao. Yanga kama anahitaji hata mechi ya kirafiki na hawa Power Dynamo, nadhani Azam Complex iko open. Niwaambie tu kwamba wana Simba wenzangu wasibeze Simba tumeingia vipi.
Sawa sawa.
Waelewe Jwaneng Galaxy kamstopisha Orlando Pirates.
Orlando Pirates sebuleni kwake.
Unapokutana na timu kubwa, timu ndogo huwa zinajipapatua sana kutaka kuandika historia kupitia timu kubwa. Kwa hiyo Simba kama Simba, hata kama tungetoka bila bila, lakini kama tungeingia hatua ya makundi, hatuhitaji kujiuliza, hatuhitaji kulalamika kwamba hizi ni group stage. Kila timu ina ndoto ya kufika group stage, ambapo Simba kwetu sisi ni kawaida. Anayesema kwamba Simba tumeingia kwa njia ipi, mwambie umecheza na nani?
Watu wana wasiwasi kwamba Simba achezi vizuri, yani hakuna sex football hivi ambayo watu wanaitaka.
Sisi Meleki hata niwaambie hivi, hapana, biliani tulipiga kwa Mkapa, Yanga alikufa 2 mzee.
Biriani biriani ile.
Kibu alikanda mtu, Ononga alipiga kichwa cha mwaka. Kwa hiyo niwaambie, yani biliani linakuja automatically. Ukikutana na kiande kama Yanga, biliani linapigwa mixer sambusa.
Sasa huko ni kwenye ligi ya mabingwa huko.
Ehe, Yanga si yupo. Huwezi jua ya Mungu. Mungu sio mshindi wa msola wala Mungu sio engineer Hersi. Unaweza kuona kwenye group stage Simba na Yanga group moja, tunajilia kitoga gizani, tunajilia pweza gizani. Hatari kabisa. Mimi niwaambie kitu kimoja. Simba tumeingia makundi. Target ya kwetu kwamba kuiona Simba inaingia makundi no matter what. Haijalishi kwa mazingira gani, kwa ugumu upi, ila leo Simba tupo group stage. Mimi naomba nitafutie mtu yeyote anayebeza kwamba Simba imeingia vipi, nitafutie namba zangu unazijua Zuberi, nitafutie nimwambie kwamba haya ni mashindano wewe ya klabu bingwa Afrika. Kuna watu wametimiza miaka 25 jana tangia hawajawahi kuingia, afu unabeza umeingia vipi?
Yanachezwa kwa target.
Kamuuliza Orlando amesimamishwa na nani babu? Wewe unawadharau Power Dynamo, wewe unawaweza wale.
Eh?
Kama umemshindwa Zanaco, umemshindwa Zesco, wewe unamweza Dynamo. Kwa hiyo mimi niwaambie tu, wakiongea sana, ndio maana jana Ally Kamwe ameambia wanayanga wote wasiongee kwamba wenyewe wamedumbukia kwenye shimo la machampioni ambalo mnyama kwake ni kawaida.
Kwenye shimo ambalo
Kwa hiyo mimi niwaambie kitu kimoja, inawezekana wewe Yanga mwenyewe uko anapokwenda yeye ndo akaburuza mkia kwenye group stage.
kazoea kuingia. Umesemaje Habibu?
Lakini nasema hivi, katika hiyo hatua sisi wazee wa robo robo, afu si robo tushaichoka, tunahitaji nusu aidha finali kama itawezekana. Kutokana na sisi robo tunaimbwa, tunatukanwa, kwa nini tunaishia robo? Wanaoibeza robo si wameingia makundi, tuwaone kwenye kundi lao wakaongoze au washike nafasi ya pili waweze kuipeleka timu yao robo finali. Lakini wasipojipanga vizuri wanaweza wao wakaburuza mkia. Mimi niwaambie tu kwamba nadhani Imani Kajula, bosi wetu Mohamed Dewji, Alhaji Murtaza Mangungu, Try Again ni viongozi ambao hawana sana roho mbaya. Wanaruhusiwa viongozi wa Yanga kuja kuomba msaada na kujifunza.
Waje wajifunze. Wengine watasema sisi tulicheza fainali msimu uliopita.
Wewe niwaambie, huku hamna Marumo, huku hakuna Marumo, hakuna Bamako wala hakuna Kiande. Kwa hiyo mimi niwaambie kitu kimoja tu.
Lakini TP Mazembe yumo.
TP Mazembe yumo, lakini TP Mazembe mwaka jana alitetereka tu, ndio maana alikuwa kiasi. Huwezi jua mwaka huu kajipanga vipi. Kwa hiyo niwaambie tena kwamba ile milango ya uani ishafungwa. Milango ya uani ndio maana wamesema wamedumbukia.
Ishafungwa.
Unajua maana ya kudumbukia? Yaani sehemu ambayo haujatarajia, uliamini ili dimbwi kumbe kisima.
Umejikuta tu humo ndani. Umeshangaa
Mwisho wa picha dimbwi umedumbukia. Kuna Mamelodi nakusubiri, kuna Wydad, Kuna Ahly anakusubiri na Simba pia.
Esperance wako mule, Pyramid hawa humo. Umesema?
Na Simba pia.
Wenyewe nadhani pengine wanatamani hata mpango kundi moja hivi.
Waambie kwamba yani sisi tukiwa kwenye mashindano ya klabu bingwa usituombe kabisa hata kutusalimia. Tunakuwa na roho tofauti, na ndio maana performance ya
Wewe. Ha? Mbona umeshtuka?
Wewe nani? Oh, akatoka wapi huyu?
Umeshtuka? Alikuwepo?
Alala baba.
Anakusikiliza.
Uliamini Simba tuvuke? Unacheza, achana naye. Niwaambie hivi, yani kwamba bwana Alhaji Zuberi Mputa, mimi nasema hivi, nimemaliza. Jamaa amenistajabisha kweli.
Shukrani sana. Umeshtuka?
Wewe nini babu kafanya birthday miaka 25 huko umeshindwa kuingia hatua makundi, umeingia jana. Ndevu tangu uzaliwe hujawahi kuona Yanga inaingia hatua makundi. Unakuja kunisikiza mimi, kanisikiza kwenye redio. Huyu vipi huyu? Wewe unamjua huyu?
Poa mwanangu Habibu. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunahitimisha kuzungumza na Habibu Othman Bigi. Yeye ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, akizungumzia zaidi timu yake ambayo imefanikiwa kutinga kwenye hatua ya makundi. Si ajabu sana mnyama Simba kuingia kwenye hatua hiyo kwa sababu ni miezi 4 tu imepita tangu alipocheza hatua ya robo fainali. Amezoea kucheza kwenye hatua hiyo. Mnyama anaelewa zaidi kucheza kwenye zile mechi 6 za hatua ya makundi. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jack Kivoice.